Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatano ya tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2024, juma la 30 la mwaka wa kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 9, na somo la Injili linatoka katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 13 aya ya 22 hadi ya 30. Karibu sasa tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mwinjili Luka. Yesu alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulitufundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomuona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu kutoka mashariki na magharibi, na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Neno la Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, safari ya kurithi ufalme wa mbinguni sio safari rahisi, ila ni salama. Wayahudi walidhani ni haki yao tu peke yao kurithi ufalme wa mbinguni. Ndio maana huyu ndugu akauliza, "Je, Bwana, watu watakaookolewa ni wachache?" Lengo akitaka kupata uhakika wa hasa juu ya watu wa mataifa. Alijua dhahiri shairi kwamba hawawezi kuingia mbinguni, lakini jibu la Yesu Kristo likamshangaza. Yesu anajibu dhahiri kuwa kuingia katika ufalme wa mbinguni sio kawaida tu, sio swala la kabila fulani au taifa fulani, bali ni zawadi ya mapambano ya mtu binafsi, jinsi alivyoishi na matendo yake kwa wengine. Ndiyo maana Yesu anamjibu, endelea kupambana ili kuurithi ufalme wa mbinguni. Wapendwa, mapambano ya kuurithi ufalme wa mbinguni sio ya kawaida, bali ni kama sawa na matendo na mateso ya mwili na roho. Wapendwa, njia ya Mkristo na hasa Mkristo Mkatoliki ni sawa na njia ya kupanda mlima kuelekea kilele kisichofikiwa ukiwa duniani. Kumbe kilele kinafikiwa baada ya kuhitimisha maisha yetu hapa duniani, na matendo yako mema yanakufikisha hapo katika kilele. Wapendwa taifa la Mungu, pana wanaodhani kwamba kwenda kanisani kila siku na kushika Biblia inatosha kuurithi ufalme wa mbinguni. Ndiyo maana huyu ndugu anasema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulitufundisha katika njia zetu, akidhani kwamba inatosha kufundishwa na kula na kunywa pamoja na Kristo. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Basi kumbe maisha ya hapa duniani, haijalishi tunaishi katika kiwango gani cha uchumi au kiwango gani cha taifa gani au kabila gani. Wapendwa, Kinachohitajika ni unyenyekevu na kuwatendea wengine vile ambavyo tungependa sisi kutendewa. Tafakari hii imetolewa nami Frateri Cletus Fidelis, nayesoma masomo yangu ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, nayetoka katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tumsifu Yesu Kristo.